Wapendwa, nataka tutafakari pamoja mambo yanayotokea kipindi hiki. Maswali mengi yanaibuka hasa kuhusu kanisa Katoliki pale ambapo tunaona mapadri kadhaa wanaingia katika misukosuko, mara huyu anapotea anakuja kupatikana katika mapoli fulani na anaambiwa kwamba eti alikuwa anadaiwa madeni, mara alikuwa na girlfriend, alikuwa na hivi na hivi. Malalamiko mengi yanasikika kuhusu kupotea na kupatikana kwa mapadri, lakini nataka tu niwaambie inawezekana ni kweli wanachokiongea, lakini pia kuna ukweli mwingine ambao mimi nafikiri na naamini inaweza kawa ndio hivyo, kwamba kwa nini ni wakati huu tu wa uchaguzi na kipindi ambacho kimekaribia kipindi cha muhimu zaidi cha uchaguzi katika taifa letu, mapadri wameanza ku behave like that. Hivi ni kweli? Naye anayeamini haya maneno sijui, sisemi msiamini, lakini kila mtu yuko na msimamo wake. Lakini kweli mimi nadhani kuna dili linachezwa. Hebu sikilizeni hii taarifa ambayo mimi niliipokea na bahati nzuri nikadownload mapema na upload tena muiangalie. Sawa, sio ripoti yangu, haina ukweli wote au uongo wote, ni wewe kuangalia na kufikiria kama kweli father anaweza akafikia hatua kama hiyo ambayo wanasema. Kwanza father mwenyewe mnajua ni mtu ambaye kwa ni mwalimu na ana nafasi yake, yaani kwa namna yoyote anapata hata mshahara naamini kule kwa anafundisha chuo kikuu hawezi kaa tu amepotea kizembezembe kama hivi. Mnaelewa? Ni ukiwa tuna D mbili utaelewa. Sasa hebu tuwaoneshe father alifanyaje. Karibuni.
Napenda kutoa taarifa ya kupatikana kwa Padri Camillus Alon Nikata kama ifuatavyo. Tarehe 9 mwezi wa 10 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma lilitoa taarifa ya kupotea kwa Padri Camillus Nikata wa Jimbo Kuu Songea, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, yani SAUT Mwanza. Taarifa ni kwamba baada ya kupotea kwa padri huyo, makachero wabobezi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma walianza kufanya upelelezi wa kina kama walivyokuwa maidi kumtafuta padri huyo kwa kutumia njia zote za upelelezi. Kufuatia upelelezi huo, leo tarehe 17 mwezi wa 10 2025, Padri Camillus Nikata amepatikana kwenye mashamba ya kijiji cha Mawa. Mawa iko kata ya Hanga. Hanga hii ni sehemu ambayo ni nyumbani kwao Padri Camillus Alon Nikata. Padri Nikata. Padri amepatikana akiwa hai, akiwa mzima kabisa, akiwa hana jeraha, akiwa na nguo zake zote alizotoka nazo kutoka jimboni siku ile jioni, akiwa na kile kibegi tulichowaambia kwa taarifa ya kwanza alitoka nacho kikiwa akiwa pale na lakini padri amepatikana akiwa amezoofu kwa njaa baada ya kutokula kwa siku nyingi na ambazo alikuwa akishindia karanga na maji. Aidha, padri huyo amekutwa na begi lake dogo londoka nalo ikiwa limeanza kuliwa na mchwa. Amekutwa na hati ya kusafiria, kutwa na kitauro ambacho alikuwa anatandika chini akitumia kulalia. Pia amekutwa na pesa taslimu shilingi 13,500. Amekutwa na saa yake ya mkononi ikiwa iko safi kabisa. Amekutwa na miwani, amekutwa na dawa za paracetamol, amekutwa na simu yake akiwa ameizima. Vile vile amekutwa na funguo mbalimbali ikiwepo funguo ya chumba alichokuwa analala jimboni kabla ya kujipoteza. Upelelezi ambao ulianza toka tarehe 9 kwa kuwahoji wale watu wote waliokuwa wametiliwa shaka kuhusika kama wamehusika kwa namna moja kwa kupotea kwa padri huyo kabla na baada, umeonyesha kwamba Sababu kubwa za padri kujipoteza na kutokomea mashambani karibu na kijiji alichozaliwa ni kama zifuatazo. Moja ni msongo wa mawazo uliotokana na madeni mengi yaliyokuwa chini ya uwezo wake. Upelelezi umegundua madeni mengi ambayo padri alikuwa anakabiliana nayo na kuonyesha kwamba alikuwa anashindwa kuyarudisha, na wanaomdai tumewapata. Pili ni mahusiano. Padri aliachwa na mpenzi wake aliyekuwa naye kwa muda wa takriban miaka 9 na ambaye alikuwa anamhudumia kwa gharama kubwa, na kwa kipindi cha ambapo mwezi wa 7 mpenzi wake huyo aliamua kuachana naye, na lakini tulipofuatilia tuligundua kwamba kwa kipindi cha mwezi Juni mpaka Septemba padri alikuwa amemhudumia mpenzi wake huyo kwa shilingi zaidi ya milioni 39 akizitoa kwenye akaunti yake ya CRDB. Hii ukiachia M-Pesa ambayo alikuwa amemtumia zaidi ya milioni 9.5. Sababu ya tatu ya padri kujipoteza ilikuwa ni maradhi. Padre Nikata kwa muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na presha ya macho na alifanikiwa kufanyiwa operation ya jicho moja, na sasa alikuwa anahitajika kufanyiwa operation ya jicho la pili, lakini alikosa fedha kutokana na matumizi makubwa ya kumhudumia huyo mpenzi wake ambaye ana miaka 28 tu. Nne, padri huyo alikuwa sababu ya nne, padri huyo alikuwa ameamua kuacha kazi ya upadi kwa sababu za kiafya, sababu za mahusiano, sababu za hali mbaya ya kifedha, lakini fadha huyo hakupewa nafasi ya kusikilizwa na uongozi wake. Kwa hiyo akaamua kujichukulia uamuzi wa kujipoteza ye mwenyewe kwa kuelekea huko nyumbani kwao. Wito. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa watu wote wenye taaluma na wakada mbalimbali bila kujali taasisi zao kushirikisha wanajamii wenzao kwa matatizo yanayowakabili badala ya kukaa nayo moyoni wenyewe. Aidha, na waasa wakuu wa taasisi mbalimbali kuhakikisha wanawapa nafasi na kuwasikiliza na kusikiliza changamoto za walio chini yao ili waweze kuzitatua kabla hazijaleta taharuki kwa jamii. Hali ya Padri Nikata inaendelea kuimarika baada ya kupata huduma ya kwanza na sasa yuko Homso, hospitali ya mkoa wa Homso akipatiwa matibabu. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linathibitisha pasi na shaka kwamba Padri Camillus Alon Nikata hakutekwa bali alijipoteza yeye mwenyewe kutokana na msongo wa mawazo kwa sababu nilizozitaja hapo juu.
Ni kazi kwenu kuona kama kuna ukweli wowote au upotoshaji upo. Ndio maana Mungu ametupatia kipaji cha kujua yaliyo ya kweli na yasiyo ya kweli, lakini kwa namna yawaye yote mimi nafikiri inaweza kuwa ni triki tu ya kuifanya kanisa lionekane kwamba limepoteza uelekeo, hasa kipindi hiki ambacho hakishiriki katika ile pati yao. Unajua ile pati sasa kanisa limegoma kushiriki kwenye pati yao, kwa hiyo lazima walichafue. Unajua Waswahili wanasema kwamba ukitaka kumchinja paka wako unayempenda au mbwa wako unayempenda, unamwagia kwanza mafuta ya nguruwe ili anukie nguruwe, ili hata ukimchinja waseme kwamba ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nguruwe, kumbe ilikuwa ni paka au ilikuwa ni mbwa ambao unaipenda. Kwa hiyo hii inawezekana ni moja ya triki ya kumwagia paka wako mafuta ya nguruwe ili anukie nguruwe, ili hata akichinjwa unakuwa na sababu za kujustify kwa nini umemchinja, kwa sababu alikuwa ananukia nyama ya nguruwe. Kwa hiyo kila mmoja akili kichwani, cha kuambiwa ongeza na chako. Mimi mwenyewe nimepata kwenye mtandao hii taarifa, lakini nataka wewe uchambue na uchanganue. Asante kwa kunisikiliza hadi wakati mwingine. Thank you.